Jamani, mnakumbuka niliwaambia anayeweza kumtuliza mwanamke na akatulia ni msusi na mpiga picha. Basi unadhani hivi hivi yalinikuta? Ngoja nikuthibitishie hilo. Si unajua maisha ya kijijini, hasa msimu wa kiangazi, mvua hazinyeshi, michongo hakuna. Naamka asubuhi, wife naye kanuna, anainuka anachukua panga na kikapu anaondoka. Naona kabisa huu mtoko, anaenda vinyunguni kuchuma mboga na kukata kuni. Shughuli yangu mimi iliyobaki ni kutafuta unga na sina hata buku mfukoni. Naingia mtaani kujichanganya toka saa 2 mpaka saa 7 sijapata mchongo wowote. Nikiwaza nyumbani naenda nini kumwambia wife, nagundua niende nikamshauri akakope dukani. Naanza safari ya kurudi nyumbani. Kabla sijafika njiani, nakutana na rafiki yangu, ananiambia na mchongo wa hela ndefu. Nikamwambia shingapi? Akanijibu wa 28,000 tunagawana wawili. Nikasema yes, nyumbani ubwabwa samaki, alafu na ile mboga majani ya vinyunguni leo tutafanya kama maua. Mwanangu, mchongo gani? Akaniambia mchongo wa kwenda kuzibua choo. Nikaona yes, deal done. Hey, hii tamu. Ngoja nikabadilishe nguo chap chap nyumbani nikavae nguo za dili, ila nilivyokumbuka ile sura aliyotoka nayo wife nyumbani, nikawaza kimoyomoyo, nikasema haiwezekani. Mwanangu, tuingie dili. Kwenye kuingia dili, mwanangu akanielekeza 8,000 inabidi tununue petroli tuchanganye kwenye ile mali ili isiteme harufu na kazi isitushinde. Nikasema safi, bado poa, tutagawana tenteni. Tukaingia mchongo kweli, mafuta tukanunua tukaweka, tukapiga piga pale ndoo kadhaa, mbolea yenyewe ilikuwa nyepesi. Ah, mchongo ukajibu, kibarua kikajifunga, tukagawana tenteni. Jamaa akaniambia mimi naingia maskani kuoga, nikamshukuru kwa dili, tukaagana fresh. Mimi mwenyewe nikaenda dukani kwenda kununua sabuni na mchele, ila nikawaza sasa nitanunuaje mchele na hali hii nilionayo, sitaonekana mchafu. Nikasema ngoja nichukue sabuni nirudi nyumbani. Nimechukua sabuni naelekea nyumbani, nikawaza tena yule mwanamke alivyonuna asubuhi, maji aliyochota kisimani tena achote mengine mimi nijisafishe. Ngoja nipitie mtoni. Nikaongoza moja moja mtoni, nikafika mtoni, nikatoa nguo zote, nikachukua sabuni, nikadumbukia kwenye maji. Ile nimejipaka povu, sabuni imekolea, nianze kujisugua. Naona mbona kama kuna mtu anasogelea nguo zangu, nikahisi labda mawenge. Ninawe uso tena nitazame mbele, nagundua kweli kuna mtu yuko kwenye nguo zangu. Nikaamaki kutokana na ile hali niliyokuwa nayo mimi ndani ya maji, niko mtupu. Ikabidi nianze kuongea naye kistaarabu. Alo, vipi hapo kwenye nguo zangu? Hakunijibu. Nikahisi labda sauti ndogo, nikaiongeza. Aisee, mjomba, vipi hapo kwenye nguo zangu? Hakunijibu. Ndio kwanza naona mtu anacheka, ananyanyua nguo anaanza kuondoka. Nikaona mama yangu wewe, leo nimejaa kwenye mfumo wa kichaa, ila nikaona wewe asinitanie, asiniletee ukichaa wake. Nikatoka nikaanza kumfukuzia. Nikaona anakimbilia kwenye umati wa watu, mama ametoka kwenye vikoba. Nikaona uwi, nikala kona nyingine, nikaona huku nitadhalilika mimi mume wa mtu. Nikakunja kulia, ile naibuka nakutana na nguo za watu wameanika dela na mtandio. Nikaona we, bora nijistiri na mtandio, nikivaa ili dela watansuta. Nikachukua mtandio wa watu nikaondoka nao ili nisiitwe mwizi. Wakati nipo njiani naelekea nyumbani, ndo nikagundua kweli ng'ombe wa maskini hazai. Hapo nilisahau kabisa kama wife nyumbani palikuwa hapakaliki. Nafika tu nyumbani nako moto unawaka, naulizwa we vipi na mtandio wa watu umefumaniwa mume wangu leo, utanieleza vizuri. Nikaona uwi, leo kasheshe. Kumweleza mke wangu stori nzima niliyokutana nayo, ananiambia unanipiga saundi. Nikamwambia hamna mke wangu, mimi naenda kukutafutia wewe. Ananiambia sawa mume wangu, ila usirudie huo upuuzi. Haya, naomba wewe nikanunue mchele. Nisearch hela mfukoni hakuna, ndo nagundua uwi, hela niliweka kwenye suruali kaondoka nazo kichaa. Namuelekeza wife, ananiambia wewe umenigeuza mimi mtoto mdogo, nimeshindwa. Anachukua mabegi yake anaondoka. Hazikupita hata siku 2, akanipigia simu akaniambia, oo, mume wangu nataka kurudi. Nikamuuliza vipi, kimekusibu nini? Oh, sijui nilienda kwa rafiki yangu kusuka, akanionyesha picha ya kichaa ina trend, kichaa aiba nguo za raia mwema. Kumwangalia yule kichaa mbeba nguo zako, mume wangu nisamee. Mimi nikamsamee, ila nikamuuliza umeisearch hiyo picha? Maana humo ndo kuna hela ya mchele.
I don't want peace.